Mtazamaji, kama unavyoona katika skrini yako video ambayo nimeweza kuitanguliza, hao ni waumini wa Pastor Ezekiel Odero ambao siku ya leo ya Jumapili wameweza kufika katika kanisa ambalo Pastor Ezekiel Odero alipokuwa akifanya injili katika kanisa hilo, huku Pastor Ezekiel Odero kuendelea kuwa katika hali ya uchunguzi na wao kukosa mtu kuendesha injili hiyo, huku ikitokea wanahabari wa runinga ya Citizen kufika katika eneo hilo ili waweze kuwa na mahojiano na waumini wa Pastor Ezekiel Odero, ambao waumini hao hawajaweza kukubali kuwa na mahojiano na wanahabari kutoka runinga ya Citizen. Na pia siku ya jana Pastor Ezekiel Odero aliweza kutembelewa na mchungaji Pius Mwiru katika makao makuu ya DCI jijini Mombasa, ambapo Pastor Ezekiel Odero naye aliweza kufunguka mengi na kumwambia mchungaji Pius Mwiru ya kwamba kama kweli serikali ya Kenya itaweza kumtendea haki ni aweze kuachwa na kuwa huru. Endapo hilo halitaweza kutokea, hivyo basi injili yake itakuwa haijaweza kupewa haki katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu tukio la hivi punde ambalo limeweza kutokea katika kanisa la Ezekiel Odero? Hii ni baada ya wanahabari kutoka runinga ya Citizen TV kutopewa nafasi ya kufanya mahojiano aliyokuwa ameweza kuenda kuyafanya katika kanisa hilo la Ezekiel Odero. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.